Kuwa timu inaongezeka, timu inazidi kuwa kubwa. So we are happy as a family. We are happy as a family. Anjella ni mwanafamilia wetu, amejoin pia, tunampenda na ana kipaji kikubwa sana.
Wanasema kwamba ni watu ambao mmechelewesha sana kuweza kutambulishwa. Hii kwa upande wenu nyie inaumiza vipi au mnaichukuliaje?
Nafikiri hivyo management itazungumza zaidi kuhusu hayo. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kiliweza kuwatoa King Kiba na mkaamua kuja Konde Gang?
Management itazungumzia zaidi jamani.
Kwa sababu nyinyi ndio wahusika, management hawezi kuhusika kwenye hili.
Yeah, tunafahamu lakini sasa hivi tulikuwa management nyingine, sasa hivi tuko kwenye management mpya. So kila sehemu kuna taratibu zake, hatujaruhusiwa bado kuzungumza chochote. Kwa hiyo nafikiri management itazungumza zaidi.
Unauzungumziaje muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi? Kwa sababu kiki zimekuwa nyingi sana zina trend mjini. Unauonaje muziki, unapanda ama unashuka?
Mimi nafikiri kila kitu kina faida na hasara, lakini Mwenyezi Mungu anabariki, mziki wetu unasogea kiukweli, sio kama ilivyokuwa, na tunaona tuzidi kumwomba Mungu, nafikiri tutafika mbali zaidi.
Nyinyi na Anjella, nyinyi ndio mlianza kuja Konde Gang, lakini the end of the days Anjella ndo ameanza kutambulishwa, alafu nyinyi watu hawaelewi kuna nini kinachoendelea. Kitu kama hichi kinakukata vipi mzee wangu?
Kwanza hakinikati kwa sababu nipo studio kwa ajili ya kuandaa kazi.
Ya mwisho, ya mwisho mzee, ya mwisho, ngoja ajibu, ngoja ajibu, ngoja ajibu, anajibu. Ngoja basi mzee wangu.
Tupo studio kwa ajili ya kuandaa kazi na tunawaahidi vitu vizuri sana mashabiki zetu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinanikata. Yeah. Asante sana.
Hata simu nitajisumbua kupiga namba